WanawakeLive.
Yule baba mnamjua ni mkorofi, anaweza pia akamfuata. Kwa hiyo naogopa hata mtoto wangu akienda shule anaweza kumsubiria barabarani. Kwa hiyo usalama wangu mimi na mtoto ni mdogo, kwa sababu sijui salama, anaweza kusema hata tukose wote. Au ngoja nimchukue mpeleke kwa Rwanda. Mimi kwa Rwanda mimi najua hata ndugu yake anakaa wapi. Sifahamu. Kwa hiyo nahofia hata sasa hivi shule zikifunguliwa, nitaacha kufanya kazi na namlinda mtoto, nampeleka shule asubuhi namrudisha jioni, mimi nitafanya kazi zangu muda gani?
Si polisi mliandikishana vizuri kabisa kwamba mtoto ukakabidhiwa?
Nilisema na mimi niliwaambia kwamba sio mama yangu. Wakaanza mama yako yuko wapi? Nikamwambia mama yangu yupo Arusha.
Kwa mtoto pia naye alisaidia. Nikajulikana kwamba nipo.
Kwa vile ulivyofanyiwa ukatili na yule mama yako wa kufikia, ulitamani nini afanywe nini?
Nilitamani kwamba akae ndani.
Ndani wapi? Kule nyumbani kwenu au?
Yaani wamshikilie. Wamweke jela, wasingemwachilia siku ile. Ndio.
Kwa nini ulitamani hivyo?
Kwa sababu amenipiga sana, amenitesa.
WanawakeLive.